Habari zenu vipenzi vya ulimwengu, habari zenu vipenzi vya Mungu, mko poa? Mko msopa? Mimi niko salama kabisa na pia na mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa leo nimewaletea zawadi kwa wale watu tu ambao wanateseka na changamoto za pesa kupita, yani hazikai mkononi zikatulia. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kutokuwa na misimamo, yani hawezi kusema ndio, hawezi kusema hapana. Na wale ambao wanateswa na tatizo la kutokuwa na mamlaka, yani anaweza akawa bosi ama mmiliki wa kitu chochote kile, lakini anasumbuliwa na wafanyakazi. Na kwa wale ambao wana tatizo la hofu, uoga, wanakosa ujasiri mahala popote pale ambapo wanakwenda katika shughuli zao mbalimbali. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unanitembelea hapa na pia unapenda kupata masomo kama haya ama madarasa kama haya, tafadhali angalia chini ya hii video, utaona maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno, kengele itakuja pia, bonyeza. Ongela sana, umekuwa mwanafamilia wa Grandma Empire Secret. Kuanzia sasa hivi ama muda huu naongea, basi utapata taarifa yoyote ambayo inahusiana na Grandma Empire Secret ama familia ya Grandma Empire Secret. Utapata mafunzo mbalimbali ama kitu chochote kile ambacho nitaona kabisa hiki kitu kitaweza kukusaidia, basi tegemea kukiona hapa ama kukipata hapa. Je, ulishawahi kusikia kuhusiana na jiwe linaloitwa Tiger Eye, ikiwa na maana macho ya chui? Ulishawahi kusikia? Jiwe hili limekuwa maarufu sana kwa muonekano wake, jinsi linavyoonekana, jinsi linavyovutia. Mara nyingi sana jiwe hili limekuwa likifanana na tiger mwenyewe ama chui mwenyewe. Jiwe hili limekuwa likibeba umaarufu mkubwa sana, sio sasa hivi, enzi na enzi, miaka na miaka. Jiwe hili limekuwa likitumiwa na wafalme, jiwe hili limekuwa likitumiwa na watu wapiganaji, jiwe hili limekuwa likitumiwa na wafanyabiashara, jiwe hili limekuwa likitumiwa na watu ambao wanaona wanashindwa kustahimili sehemu, yani mtu ambaye anakuwa na ile hali ya kutokuwa na utulivu. Jiwe hili limetumiwa na watu ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao ama wanahitaji kutimiza ushindi. Jiwe hili linatumika kwa mtu yoyote yule, linatumika kwa mwanamke, linatumika kwa mwanaume. Je, endapo utaanza kulimiliki hili jiwe, ni nini ambacho utakiona kinaanza kutokea kwenye maisha yako? Kwanza kabisa utaanza kuona mabadiliko fulani kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu ambao walisharudisha mirejesho kuanza kuona kama mwili unapata mshtuko fulani. Sasa kile kitendo cha kupata mshtuko fulani ni kitendo cha kuamsha ile nguvu yake ya ndani. Yaani kama ulikuwa unasumbuliwa sana na changamoto ya hofu kama nilivyosema, labda huna misimamo ama kuna husda kwenye mwili wako ama kuna vitu vyovyote vile vinavyokukwamisha wewe ushindwe kusonga mbele kwenye kitu chako chochote kile, basi kuna namna fulani linatengeneza umeme fulani kwenye mwili automatic, basi hivyo vitu vyote vinaondoka. Tegemea hofu kuondoka, tegemea unaanza kupata ujasiri. Yaani uwe unataka uwe hautaki, kama ulikuwa hauna hali ya ujasiri utaanza kupata ujasiri. Kama ulikuwa huna maamuzi utaanza kupata maamuzi, na utaanza kusikia wale watu wa karibu yako wakikwambia kabisa umebadilika. Utaanza kufuata ndoto zako. Kama ulikuwa hutimizi ndoto zako utaanza kuona kabisa unaanza kutimiza ndoto zako. Yaani uwe unataka uwe hutaki, utaanza kuona unatimiza ndoto zako na utaanza kufufua zile ndoto zako zote ambazo zililala muda mrefu. Ukisema kwamba sasa hivi nafanya kitu fulani, basi hicho kitu lazima utakifanya. Ukisema kwamba mimi sasa hivi kitu fulani sitaki, hiki kitu unaachana nacho. Ukitaka kusema kwamba mimi nakwenda sehemu fulani, basi unakwenda. Litakusaidia pia kuondoa vizuizi. Kama kuna mtu yoyote au mwanamke yoyote, mwanaume yoyote anayekuwekea vizuizi, hivyo vizuizi vitakwenda kuondoka mara moja, utabaki kuwa huru. Kitu kingine ni ulinzi tosha. Wale watu ambao wana macho ya visilani. Unajua kuna baadhi ya watu wengine akikuangalia tu hivi anaweza asiwe mchawi, anaweza asijue uchawi, ila akikuangalia tu hivi, akikusemea baadhi ya maneno kutokana na tuseme nafsi za kwao huko kwa wake, basi unakuta kweli mambo yako yanaharibikiwa. Kwa hiyo utaanza kuishi wewe, utaanza kufata yule aliye ndani yako bila kusuasua ama bila kupindapinda. Na unaweza kuniuliza ili jiwe nitalitumiaje? Jiwe hili unaweza ukalitumia kwa muundo wa pete, unaweza ukalitumia kwa muundo wa Bangili unaweza ukalitumia kwa muundo wa mkufu shingoni. Nadhani ili jiwe umeshaona kuna baadhi ya watu wanalitumia ama wanalivaa. Hakuna mtu atakwambia hizi siri. Hakuna yoyote atakayekwambia kwamba mimi kwa nini nimevaa hiki. Watu wanajua kabisa kwamba ng'ombe anayekupa maziwa hutakiwi kuwaambia watu kwamba huyu ng'ombe ndiye anayenipa maziwa, kwa sababu watu wengi wanapenda wao wanufaike na ama wakati mwingine wanaogopa kuonekana vibaya. Swali la pili utaniuliza, je, ninaweza kulipata wapi? Je, ninaweza kulipata nchi yoyote? Uwe Uganda, uwe Kenya, uwe USA, uwe sijui popote pale ambapo upo, una uwezo wa kulipata hili jiwe. Hili jiwe unaweza kwenda kulitafuta kwa masonara. Masonara wa karibu yako unaweza ukaenda kuwaulizia kama wanalo hilo jiwe. Unaweza kuagiza Amazon ama unaweza ukaoda kwa baadhi ya watu ambao pia wanauza mawe ama wanauza mapambo mbalimbali. Watu wengi tu wanauza hayo mawe. Lakini sasa unatakiwa kupata jiwe halisi, kwa sababu hii picha unayoiona ni picha ambayo unaweza ukaikuta iko kwenye mfumo wa plastiki. Jiwe kama jiwe haliungui, uhalisia wa jiwe unajua wazi haliungui, yani hata ukilichoma utaona kabisa haliungui. Lina asili ya ubaridi pia. Ya, unapovaa kwenye mkono wako kuna namna fulani utaona kuna ubaridi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaelezea uhalisia wa jiwe. Kwa hiyo asili nilizokupa tu za jiwe ambalo ni halisi, jiwe ambalo ni imara, ni hizo ambazo nimekupa. Kwa hiyo kama utatafuta sehemu zote hizo utakosa, utatamani kuoda kutoka kwenye familia ya Grandma Empire Secret, unakaribishwa sana. Utaweka oda yako. Kwa hiyo utatuma tu ujumbe WhatsApp kwamba tafadhali nahitaji jiwe la Tiger Eye, na utachagua ni nini unataka. Unataka upate bangili, unataka upate pete, unataka upate mkufu. Kwa hiyo tutakuandalia oda yako na utaipata mahala popote pale ulipo. Tafadhali, hivi vitu vinaandaliwa kwa oda maalumu tu kulingana na matakwa ya mtu, endapo tu utahitaji kutoka kwenye familia yetu. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, kuna kitu fulani umejifunza, kuna macho fulani yamefunguka, endapo utawaona watu, basi kuna namna fulani jicho lako la tatu litakuwa limeshafunguka, utaelewa ni kwa nini watu wanavaa. Basi unaweza ukatuandikia hapo chini ya komenti, nimejifunza kitu ama nimependa sana, ama tu unaweza ukatuandikia kwamba ninaangalia kutoka mkoa fulani ama nchi fulani ama sehemu fulani. Nawapendeni sana na tuonane wakati mwingine, na kwaherini.